D-Voice mkali wa goma jipya kabisa la Baridi ambalo amemshirikisha Zuchu hajapenda kile ambacho kinazungumzwa na watu kuhusiana na mavazi ambayo ameonekana nayo, mavazi ambayo pia Diamond alionekana kuwa ameyavaa. Sasa maneno yamekuwa ni mengi baada ya watu kuanza kusema kwamba bana, mbona kama D-Voice anavaa nguo za Diamond, imekuwaje tena? Si msanii huyu, ana pesa za kununua nguo nyingine. Sasa mwenyewe kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameamua kuonesha kutopendezeshwa kwake na kile ambacho mashabiki wamekizungumza. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika: ningevaa nguo za Zuchu mna haki ya kunilaumu, za Diamond kuna ubaya gani? Mbona nyie mnavaa za baba na kaka zenu? Akaweka emoji kama ya kusikitika hivi. Halafu akaendelea tena, umbea tu, kama wafuatiliaji wazuri niambieni alivaa wapi? Halafu akaongeza tena, atakayenionyesha nampa hela hata laki. Halafu akaweka emoji ya kufunga mdomo kwa zipu. Umeelewa hiyo kitu? Sasa hii inakuja kufuatia kuonekana katika mavazi tofauti. Kuna mmoja akiwa amevaa jacket la rangi ya orange hivi ambalo pia Diamond ameonekana amelivaa jacket hilo hilo, lakini pia kuna nyingine anaonekana amevaa kitu kama jacket jingine tena ambalo pia Diamond kaonekana amelivaa. Na hapo ndipo maneno yakawa yameibuka, watu wakijiuliza hasa, bana, vipi watu wanavaliana nguo tena? Hii inakuwaje? Sasa yeye ameamua kutoa jibu hilo, na pia inakuwa ni mwendelezo majibu yake, kwa sababu ameonekana katika interview akisema kwamba ni kweli alikwenda kumuomba Diamond nguo na ameamua kuzivaa, na kwamba hata yeye kuna wakati huwa anampa Diamond nguo, lakini ni nguo ambazo anakuwa yeye hajazivaa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kwa watu kujua kama Diamond amevaa nguo za D-Voice. Bana, imekaaje hii? Weka komenti yako hapo chini au tuimbe kidogo kabaridi kale. Ha! Kuna mtukufu wa Kimu mukatajwa. Oh.